Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo kwa kidocho tumia hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo of course tumekuwa katika msururu fulani, kama uliokosa ukienda pale mtandaoni utaupata kwenye YouTube pale Victor Mandala Himizo. Lakini basi kwa sasa basi niruhusu tuingie katika jambo lingine katika kitabu cha Marko sura yake ya 16 mstari wa 2 hadi wa 4. Mark chapter 16 verses 2 to verse 4. Maandiko yanasema hivi: basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili walifika kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Nao wakawa wanaambiana, nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno. Naam, napoangalia pale, nusu nifike tu pale. Hawa ni wanawake ambao walitoka wakasema wanataka kwenda, of course wakanunua mahamu, wakanunua marashi, nusu nitumie hilo ndio upate kuelewa vizuri, waende kupaka mwili wa Yesu Kristo. Hawakuwa wanaenda eti kuona kama amefufuka ama hapana. Hata hiyo haikuwa miongoni mwao. Lakini walipotoka, kuna mtu mmoja alisema kwamba unajua, mara nyingi wamama wakiamka wanatoka wakaacha wazee, wakaona hawa wazee watatuchelewesha, wakachomoka peke yao. Wazee wataanza maswali, oh. Lakini sijui kama labda una mke, unapata kwamba walipotoka wakifika katikati ndio wanakumbuka, nani atatolea lile jiwe? Maana kuna jiwe kubwa liliwekwa langoni. Alafu anaweza kujiuliza, nafikiria, mbona tuliacha wazee wetu? Tungekuja na wazee wetu angalau wangetusaidia kuondoa lile jiwe. Wanasema hivyo na bado of course wanaongea hivyo, wameshtuka, wamekumbuka na bado wanatembea wakienda. Lakini bado wanajiuliza, sasa nani atatusaidia? Maana tunaona hapa kimeumana. Na mtu mmoja akawa anasema, ana compare, anasema you see women mara nyingi kina dada wakitoka nyumbani, kwanza nyakati hizo, nyakati za simu, akitoka akifika kwa gate ni anakumbuka, ha, si ningebeba simu, mbona nimesahau simu. Anatafuta kwa kibeti, anasema hebu nipigie, niflashie, ndio najua kwamba ndio hiyo karakta yao. Kwa hivyo hata walianza kitambo, yani hawa walitoka wakielekea kule ambako wanaelekea, ndio wanakumbuka, nani atatolea lile jiwe? Yani wakitoka kwa nyumba hawakufikiria kuhusu hilo jiwe, lakini ndio hawa wamefika, ndio wanakumbuka, ha, kuna jiwe kubwa, nani atatuondolea? Tunahitaji sasa mwanaume, mbona tumeacha wanaume wetu? Labda ndio walikuwa wanajiuliza. Naam. Kwa hiyo basi walipofika wakisonga mbele kidogo, walikuwa wanaendelea tu kusonga mbele kidogo, kuangalia juu, wakiangalia wanagundua kwamba ha, wakakuwa surprised, wa. Unaona ile surprise, wa. Vile mtu anafika mahali anakuambia funga macho, funga macho, alafu ukifungua macho, wa, unapata hai, kumbe umepewa birthday present ambayo labda ni gari. Imagine umepewa. Sasa nao walikaa hivi, walipofika pale wakiinua macho hivi wanapata hilo jiwe limeshabingirishwa kando. Na ukisoma maandiko vizuri unapata kwamba anasema malaika alisonga, walibingirisha hiyo jiwe alafu malaika akakalia. Naam, tusiende kule, ila ni kwamba walikuwa surprised kwa sababu walikuwa wanafikiria, wanaanza kufikiria vile ambavyo wata improvise labda, ama mtu atapita labda waambia wasaidie, ama wanafikiria itakuwaje, watangangana tu itatoka, wanajiuliza itakuwaje. Lakini ghafla bin vu wakagundua, ha, jiwe hilo limebingirishwa. Kwa hivyo napoangalia pale nikawa nafikiria mtu ambaye umepitia, una maswali mengi, unajiuliza maisha haya yatakuwaje, unajiuliza rent saa hizi sina kazi itakuwaje, unajiuliza karo ya shule ya watoto wangu saa hii biashara yangu iko chini itakuwaje, unajiuliza maswali mengi tu, kuna mambo mengi yananenwa, hali ya uchumi imekuwa imepanda juu, hali unajua hali ya mfuko wako naye inarudi chini, unajiuliza itakuwaje. Wewe ni mchungaji kanisa, watu hawako wengi vile ulitarajia, wamepungua, unajiuliza itakuwaje, badala ya kugrow imerudi chini. Uko pale unafanya kazi, umepewa notice kwamba the company is doing badly, so we uko karibu, uko miongoni mwa wale ambao watafutwa kazi. Unajiuliza what next, what will I do, whom will I run to? Una maswali mengi tu, lakini asubuhi ya leo nahisi kutia moyo nikwambie kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe.
Mungu anakuwazia mema, na ni ombi langu, the way hawa wanawake watatu walikuwa surprised wakashtuka, may Jehovah Lord surprise you this morning. Wakati ambapo ulikuwa unajiona kwamba huna good contact, so huwezi pata kazi kwa sababu ulishaifungwa jela na kadhalika, ulifika mahali ukajiona kana kwamba hufai katika maisha haya, ni kama Mungu alikusahau. Na hisi kuambia kwamba wacha Mungu akakosa a turn around, akakusurprise. Ile promotion ambayo umengojea kwa muda mrefu mpaka uka give up, ukasema maybe it was not meant for me, you threw in the towel, ukainua mikono juu ukasema nimechoka, wacha nikae pale nipo. Mungu akusurprise asubuhi ya leo, yani mambo yakageuke tu, vitu vikachange tu, hali ikabadilike tu kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kujuza kwamba haijalishi ni yepi, lakini Mungu akasababisha a turnaround, mambo yabadilike. At a twinkling of an eye umepata solution. Mama ambaye umekaa muda mrefu pasipo mtoto, kipinduka hivi, unaye mtoto, unaye mwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema popote pale ulipo. May that be your portion, that may Jehovah Lord surprise you this morning in Jesus name. Amen.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Nashukuru sana kwa wote ambao nazidi kutizama pale. Mungu akutende wema, na kama vile nilivyosema kwamba ni ombi langu kwamba Bwana asubuhi ya leo, vile ambavyo wanawake hawa walikuwa surprised, wakaona vile Mungu amewatendea, Mungu akutendea asubuhi ya leo, Mungu akupigania asubuhi ya leo, na kile ambacho umengojea kwa muda mrefu, ukafika mahali ukahisi kukata tamaa, ukaona kana kwamba Mungu amekusahau, akukumbuke asubuhi ya leo. May you be remembered this morning kwa jina la Yesu Kristo. Na not just being remembered, bali akakusurprise kwa kukupa kitu ambacho hata mwenyewe ulikuwa ume give up, ukiona kwamba wanawake hawa walijua hivi, wakajua kwamba lile jiwe hata tufanyaje, kama wanaume walikuwa wanashikana kadhaa ndio wanatoboa, sasa sisi tuko wanawake watatu hatuwezi. Walikuwa wanajua hawezi, ndio sababu hata walifika mahali wakajiambia, hey, tumekuja all the way, lakini lile jiwe itakuwaje? Kwa hivyo wakawa wanajua kwamba it is impossible, mission impossible. Lakini kila ambacho nashukuru Mungu kwao ni kwamba walizidi tu kuendelea. Nawe pia licha ya discouragements, just keep on keeping on, endelea tu, endelea tu, hujui kile ambacho kiko mbele. Mungu ana mpango mzuri, usikate tamaa. Yaani kile ambacho kinakuzuia tu kufika pale ni wakati utakata tamaa, lakini zidi kuendelea na Mungu ni mwaminifu, atakupigania. Na zidi kusema asubuhi ya leo, may Jehovah time pata kuendeleza zaidi, tupate kuendeleza zaidi, tupate kujua mengi zaidi katika sehemu hiyo. Lakini kile ambacho nahisi kujuza asubuhi ya leo ni kwamba Mungu akusurprise, akusurprise kwa kukutendea kile ambacho umetamani kwa muda mrefu. Iwe ni mtoto, iwe ni promotion, iwe ni uponyaji. Umekaa mgonjwa mpaka siku hizi umezoea kwamba pasipo kumeza dawa unajua kwamba huwezi lala. Iwe ni huduma iko chini, Mungu akusurprise. You know, God can connect you to somebody. God, anaweza akakupa mtu mmoja tu. Wakati mmoja katika idara ya mauzo kwenye marketing department, I met this one client. I met this one client ambaye tuliongea, tukaongea kwa muda na baadaye tukaelewana. Na baada ya kuelewana, of course alikuwa financially hayuko sawa sana. Kwa hivyo angalau tukakuwa lenient kidogo kwake. Not very, but lenient kidogo kwake. So baada ya kuwa lenient, na kweli alijiongea. Unajua kuna wakati mtu anajisema kweli. Na baada ya hapo akakuja akakuwa hewani na akaendelea, alikuwa anakuja in bits, anamaliza anatoka hivyo in bits. Kwa hivyo wakati mmoja sikujua kwamba huyo huyo mmoja ambaye tuliongea kwa muda mrefu atafika mahali ya kuwa baraka. Kivipi? Yeye ameniconnect since then, ameniconnect to more than 5 clients ambao katika idara hiyo ambayo yupo. More than 5 clients. I believe so, yes. Close to plus or minus 1. 5 clients ambayo amenipa yeye. Anafika mahali anamwambia, shika hii namba, pigia Victor atakusaidia. Huyo huyo client mmoja amenipa 5 plus. Kwa hivyo napoangalia, Mungu anaweza kukupa mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, mshirika mmoja ambaye atapata mzigo wa huduma, yeye ndiye ana mobilize wengine wakuje kwenye ibada. Mpaka unashindwa huyu mtu kumbe ni Mungu amemleta.
Anaweza akakupa mtu mmoja ambaye atasimamia. Yani umeachwa, unapanga harusi, unapanga mkutano, umeita komiti, wamefika mahali kama anakulenga. Anaweza akakupa mmoja tu, ana mobilize wengine, anatoa resources zake, anasimama nayo kama yake. Anaweza kupa huyu mmoja tu, anaweza kupa mmoja, mfadhili mmoja, mmoja tu akusupport mpaka ushindwe alikuwa wapi hizo siku zote. Lakini Mungu ni mwaminifu. May Jehovah Lord surprise you. Wakati watu wanakudharau, wanakudunisha, wanaona hufai kitu, lakini Mungu akusurprise anapokutendea. Umekaa miaka imesonga, hujaolewa, hujaoa, watu wanakuchekelea na kuongea. Mungu akutendee tu, aingilie kati akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu. May he surprise you this morning in Jesus name. Amen. Amen. Mi hapa ni VMM. Iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Naweza pata pale kwenye WhatsApp, simu, SMS na kadhalika. Basi namba ndio hiyo 0722 24 39 49. Naweza pata pale vile vile pia kwenye mtandao wetu. Of course, unaweza nipata pale, unaweza sema Victor, ningependa labda ni tuombe pamoja, ningependa uokoke, upende maisha yako kwake Kristo na kadhalika. That is the number to use, tusemezane zaidi. 0722 24 39 49. Vile vile pia sema kunywa kombe cha kahawa pia feel free. Waswahili ni 0722 24 39 49. Kama uko diaspora unaanza na +254 722 24 39 49. Vile vile pia usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, sema amen kama niwe nazungumzia juu yake. Vile vile pia na comment nyingine yoyote nijuze pia unatazama ukiwa wapi, itanifaa zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema, make sure umesubscribe, click notification bell, kuna alama ya kengele. Iwapo utaambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, just highlight, copy and share, alafu hapa chini weka comment yako na Mungu akutende wema. Na pia kuna alama ya dole inamaanisha like, just click pale na Mungu akutende wema. Nawapenda sana, nyinyi ni watu wa maana, wewe ni wa maana, wewe ni wa maana sana, nakupenda na Mungu akutende wema. Na katika yote, wacha Mungu akusurprise siku hii ya leo kwa kukupa kila ambacho umetamani mpaka ukakata tamaa, ukaona ni kana kwamba haiwezekani, labda kimasomo yako huwezi, labda kitaaluma yako huwezi na kadhalika. May God surprise you. May my God surprise you this morning in Jesus name. Amen. Shalom and God bless you. I love you all. Subscribe. Bye bye.